Mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Tanzania dhidi ya Malawi uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam umemalizika kwa Tanzania kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na John Bocco dakika ya 68 na la pili likifungwa dakika ya 75 na Israel Mwenda. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu ya taifa ya Malawi na kusema kwamba ameutumia sana mchezo huu kujaribu wachezaji ambao walikuwa wapi nafasi sana katika timu ya taifa, na leo ilikuwa kama ni mchezo wa majaribio kwake, japo amefanya makosa, Tanzania wakamwadhibu.
Something was wrong there, right? Can you explain it to the journalists, especially in a technical way?
Yeah, first of all, I should give thanks to Tanzania for giving us a chance to play them. They have given us a good run, and all what we wanted was to keep our team in shape. So we've learned a lot of things, which when we go back, we should try and rectify so that we can go forward. That's true that we played a very good game, especially in the first half. Passing and attacking game, but we didn't score any goal. Come in the second half, same thing, we started very well. But then we conceded those two goals. We lost a little bit of concentration. That's when we conceded that goal. So when we conceded the goal, we got down and we were second fiddle. That's why they also scored another goal. But all in all, football is like that. When you make mistakes, you get punished. So we learned something, I think, for the future. Second, this game was an opportunity for us to try some of our new players who have never played in the national team. So we've done that, we've seen. It's very good that we had this game.
Karibuni kwa maswali. Yes.